Ebana, msanii Harmonize Amonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdul Kaal ni mmoja kati ya wasanii ambao wamebarikiwa kuwa na mashabiki wengi, na mapema hii leo ameweza kuthibitisha kwamba huenda kwa sasa hivi yeye ndio mtu ambaye ana mashabiki wengi hapa ndani ya game ya muziki wa Bongo Flava, huenda hata kamzidi Diamond Platnumz, Ken Sose, Chibudi Chibudenga, mashabiki alionao. Na hii imeweza kudhihirisha kutokana na kile kitu ambacho amekiposti mapema hii leo mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdul Kaal kupitia katika ukurasa wake wa Instagram. Alichokiposti mtu mzima Harmonize, ameposti kipande cha teaser au kwa maana ya kionjo cha wimbo wake ambao unafahamika kama Baklesa, na baada ya kuwa amekiposti kupitia katika ukurasa wake wa Instagram ameandika 10K comments, yani kwamba mashabiki wakifikisha comments 10,000 yeye anaachia ngoma hiyo. Na of course mashabiki wameweza kutimiza wajibu wao ndani ya masaa mawili, tayari comments zaidi ya 10,000 zilikuwa zimedropishwa kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Harmonize, na mpaka nazama mitamboni post hiyo ilikuwa ina takriban masaa 8, lakini zaidi ya comments 13,000 zimeweza kudropishwa kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdul Kaal. Na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba this time around mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo ni mmoja kati ya watu ambao wanakimbiza kinoma noma. Kwa hiyo baada ya kuwa amefanya hivyo na baadaye hivi amepita katika Insta story, na kitu ambacho amekiposti kupitia katika Insta story ameweza kuwadhihirishia mashabiki wa muziki wa Bongo Flava kwamba ngoma hiyo inaachiwa leo majira ya saa 1:30 usiku. So let us wait and see tuone kitu ambacho kita happen, lakini kikubwa tunategemea kwamba itakuwa ni ngoma kali. Na as you know, siku ya jana mtu mzima Diamond Platnumz King Soze Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Juma Isaac, siku ya jana aliweza kuachia EP yake au wengi tunapenda kuziita extended playlist. Na EP hiyo ni moja kati ya EP ambazo zina mchanganyiko wa ngoma nyingi, lakini moja kati ya ngoma ambayo imeweza kuzua balaa ni ngoma ambayo inafahamika kama Nawaza. Katika ngoma hii ameweza kuzungumzia mambo tofauti tofauti, ikiwemo kuweza kumzungumzia mtu mzima Rayvanny, kamzungumzia Harmonize, kamzungumzia Mange Kimambi, kawazungumzia watu tofauti tofauti. Na kikubwa ni kwamba imeonekana kwamba amevuruga ngoma, I mean amevuruga ule uhusiano au ndoa ya Lulu. Tayari tunajua Lulu na mme wake Majizo tayari wameshafunga ndoa tayari. Kwa hiyo watu wengi wameweza kwenda mbali na kusema kwamba maneno ambayo ameyasema kwamba Lulu alishawahi kutoka na Rayvanny ni maneno ambayo yameweza kuvunja imani ya ndoa yao, kutokana kwamba huenda labda Majizo alikuwa ajui kwamba Diamond Platnumz, I mean Rayvanny Vanny Boy Toi la Kichina, wengi wakimfahamu kama Raymond Mwakyusa kwa majina ambayo alipewa na wazazi. Huenda labda watu wengine walikuwa hawajui kwamba kama mtu mzima Diamond Platnumz, I mean mtu mzima Rayvanny Vanny Boy aliwahi kutoka na mtu mzima Elizabeth Michael, lakini kutokana na kile kitu ambacho amekiimba mle ndicho ambacho kimeweza kuwafungua watu midomo na kuweza kuwaweka wazi kwamba mtu mzima Lulu, wengi wakipenda kumuita Elizabeth Michael, kwamba alishai kutoka na msanii wa kizazi kipya na ambaye anafahamika kama Rayvanny Vanny Boy. Kwa hiyo unaweza kuona the way ambapo ni moja kati ya EP ambayo imeweza kwenda viral kutokana na kile kitu ambacho kimeweza kuimbwa humo. Na kikubwa ambacho inabidi ufahamiane nacho ni kwamba ngoma hiyo inaimbwa hivi: Now I think blue until Maka Ruge is back again. Hii ni lyrics ya Kiingereza kidogo sitaweza kusogeza nayo, lakini ngoja nikutafutie lyrics za Kiswahili hapa, alafu hii hapa anasema nawaza blue mpaka Maka Ruge amerudi tena. Je, kwa huu muziki wa sasa sijui nini angesema. Na nimejifunza binadamu kweli hawana jema. Yaani mtoto naye mtunza ndo anakuombea ukilema na shangaa. Nawaza Vani na Eliza clip zao zikivuja, ndoa itamalika tena au ndo ataifoja. Nawaza mchana usiku jibu alifiki. Wanaonitukana tuna beef au ilimradi kiki. Nawaza kina Kimambi bwana wangekuwa wagawaliziki. Hivi kweli ningejulikana asiwangenizima nisikike. Nilowaza leo nshawaza sana. Kina Kiba ugomvi kipi?
Nikagundua ni ushamba na ujana wa kugombania mashabiki. Nawaza tu. Huenda Steven Kanumba angelikuwepo hai, nawaza movie zetu pia tungejidai. Nawaza hivi kombe la dunia tufikagi wai, nawaza tatizo ni timu au uongozi haufai. Mawazo mengine mtanange, bora tuache ataleta ukakasi. Je, angekuwepo Mzee Nyange, Ankeshamte angepata nafasi? Nawaza kama angekuwa na Wema Sepetu hadi leo, sijui ingekuwa nishafulia au zaidi maendeleo. Nawaza siku nikifa, sijui Wasafi itakufa. Nawaza sijui maradhi ama ajali itanikuta. Nawaza Mama Dangote nani cheza tamfuta. Nawaza sijui nyimbo zangu watazikumbuka. Nilowaza leo nishawaza sana, ninachoshindwa kuwa kipi nikagundua naepusha lawama, maana najijua kwa kuchiti. Nawaza Eliza. Bana, hizo ndo lyrics ambazo ameziimba Diamond Platnumz katika track hiyo ambayo inapatikana kwenye extended playlist yake. Ni moja kati ya ngoma ambayo imeweza kuibua mijadala mingi, lakini kikubwa ni kwamba Harmonize ameweza kutake over na kumfunika Diamond, na kikubwa ukiangalia hata posti zao, Harmonize kafunika comment 13,000 ndani ya masaa 8, huyu kafunika comment 6,989 ndani ya masaa 18. Unaweza kuona vile ambavyo Harmonize mmoja kati ambao ana ushawishi mkubwa. Ngoma namba 1 inafahamika kama Melody, ngoma namba 2 inafahamika kama Somebody, ngoma namba 3 inafahamika kama Fine, ngoma namba 4 inafahamika kama Mtasubiri ambayo imemshirikisha Zuchu. Ngoma namba 5 inafahamika kama Sana ambayo imemshirikisha mtu mzima Adekunle Gold. Ngoma namba 6 inafahamika kama Loyo, ngoma namba 7 inafahamika kama Wanda, ngoma namba 8 inafahamika kama Nawaza, ngoma namba 9 inafahamika kama Oka ambayo imemshirikisha Mbosso, lakini ngoma namba 10 inafahamika kama Fresh ambayo imemshirikisha vocalist Costa Tichi, lakini na Pabi Cooper kutokea South Africa. Kwa hiyo I got no more words but I can say let us wait for Harmonize. Tunategemea kwamba ataweza kurelease dude kali na itakuwa ni saa 1:30 kwa masaa ya Kitanzania kama ambavyo wameshawaambia wabongo. Kwa hiyo tukae mkao wa kula, andae mbii zako, endelea kumsubiria teacher, usikilize Bakhresa inasema nini. Na kikubwa ambacho nakitegemea, nategemea kwamba una maoni yako, utaweza kunidropshia maoni yako ya comment section. Kumbuka pia kulike, share na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza na ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless. Na itakwamba kwamba tayari ushajiunga na familia yetu ya Media na zile entertainment zote kale ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa Elly Media, kutokana kwamba sisi tumekuwa tukiunlock zile entertainment zote kali ambazo zinafanya poa January to December, Monday to Sunday, morning till next morning, na ule unyama wote ambao umekuwa ukistahili kuweza kuupata umekuwa ukiupata hapa hapa Elly Media, kutokana kwamba sisi tumekuwa na watu wa kukuletea yale entertainment yote makali ambayo umekuwa ukistahili kuweza kuyapata. Na shout out kwa wanetu kutoka ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, nazungumzia 255 imekuwa mkishow love, lakini wanetu kutokea Uganda pia 256 imekuwa ni wana ambao wamekuwa mkishow love pia. Wanetu kutokea 254 Kenya imekuwa mkishow love. We got no more words but I can say ni kwamba na sign out. Boom shakalaka.